Guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Thank you guys for your love, support. Loading 15K subscribers. Thank you guys for your time. Hope you are doing great. Hata mimi niko poa, ninashukuru Mungu guys. Anyway guys, kuna hii video imekuwa ikitrend, kuna huyu msichana amekuwa ikitrend kule chini Uganda sana sana sana. Okay guys, huyu msichana story yake by the way ni refu na ningetaka kila mmoja awe na kitu ya kuweza kumwambia, awe na usaidizi ile enye ambayo anaweza kumwambia guys, watu wangu. Maybe uko huko Saudia unafanya kazi, ningependa sana uweze kusikia hii video na uweze kuishare na bado usahau kulike na bado subscribe katika hii channel, na vile vile uweze kusaidia sister yetu na advice atafanya namna gani. Okay guys, huyu mwanadada mwenye mnaona tu hapa kwa skrini na mtoto huyu mwanadada alienda Saudia kufanya kazi, akafika kwa nyumba yenye alifanya kazi. Anasema alipofika katika ile nyumba yenye ambayo alienda kufanya kazi, hadi sasa tukiongea hivi bado ako Saudia. So alipoenda kufanya kazi, alipata hiyo nyumba ilikuwa na vijana watatu na baba na mama. Hiyo nyumba hakuna mtoto msichana. So msichana akaanza kufanya kazi, alifanya kazi kwa wiki moja. Sasa baba mwenye nyumba ikawa anatakanga kumrape. So msichana akajaribu, akawa anajizuia. So ikaendelea tu kwa hiyo hali ya kujizuia, kama baba anataka kumrape kila wakati. Sasa haikuishia hapo kwa baba peke yake, pia vijana wakawa, juu walikuwa vijana wakubwa, juu anasema yule mdogo ako 15 years. Watoto wawili ni wa baba, mmoja nasikia ni kama ni mtu wa familia but anakaa kwa hiyo nyumba. Then na baba na madamu. So wakawa wanataka kurape huyo msichana. Ilifika wakati baba mwenyewe ikawa akapata msichana kama anatoka jikoni, mama alikuwa ametoka, nao vijana wengine walikuwa ametoka, na bado baba pia alitoka. Walitoka, alafu baba ni kama akarudi. Sasa akapata msichana akiwa jikoni. Baba akarape huyu msichana, akamlalulia nguo yake ya ndani na akaweza kumrape. Na baba akamwambia ile siku yenye atasikia amesema atamuua, akamuonyesha kisu. Huyu msichana, hii ilikuwa ni wiki yake ya pili kwenda kufanya kazi kwa hiyo nyumba. Sasa ikawa sasa baba amezoea kurape huyu msichana, alafu tena wale vijana, msichana anasema sijui ama ni kama ni kitu walikuwa wamepanga baba nao mavijana wake, juu yeye anashindwa hata haelewi. Juu walikuwa wanajifanyanga wanatoka bibi, yani familia venyewe Waarabu wanajua kubebana wanaenda. But wakienda walikuwa na make sure wanawacha kama wamefunga hiyo bedroom ya huyu msichana na wanaenda na kifunguo. Alafu mmoja wao vijana anarudi. Kijana yeye aliporudi alikuja kama ameshika kisu, akalazimisha huyu msichana kulala na yeye. Yaani akamrape. Kumbukeni baba alimrape na bado pia kijana akamrape. Kijana alipomaliza kumrape akashika njia akaenda. Akarudi kwenye wale wameenda. Then kulipita muda kidogo, msichana sasa alibaki kama analia. Kijana mwingine pia akakuja. Na bado pia yeye alikuja kama ameshika kisu guys. So huyu kijana venye alikuja sasa alipata huyu msichana amefanya nini, analia. Akamuuliza analia kwa nini? Msichana akamwambia kuliko huyu kijana amsikize, pia yeye aliendeleza hiyo game Penye mwenzake amewachia. Pia huyu kijana akaenda akamrape. Sasa ikawa mazoeano, baba anatumia huyu msichana, nao mavijana wanatumia huyu msichana. Kulipita muda, msichana kumbe alishika mimba. Msichana kushika mimba, msichana ajui mimba ni ya baba, mimba ni ya mavijana, hata yeye sasa ajui. But mimba ni ya hiyo nyumba. So akakaakaa akaanza kuwa kama sikii vizuri. Mnajua wengine mimba ikiwa kama ni ndogo vile mtu anaweza kusikia. Oh my God, hii story yani guys ni chungu sana. So msichana venye aliendelea kusikia vibaya, ilibidi mama akambeba akampeleka hospitali. Juu alianza kumletea madawa kwa nyumba meze meze, akawa kama msichana hakuna difference yote yenye anapata, yani anaendelea tu kuwa kama feel vizuri. So na tena akaanza kushikwa na ile kutapika nini nini. So siku moja alikuwa anasema alikuwa anajifichanga akitapika asionekane, but siku moja ama mbili bosi yake mama akampata. So akamwambia nataka kupeleka hospitali. Akambeba akampeleka hospitali guys. Venye alifikishwa hospitali akapimwa, akasemekana ako na mimba. Mama akamuuliza hiyo mimba ni ya nani? Msichana yeye akasema yeye ana mimba. Akamdanganya, akamwambia kikwetu hii ugonjwa na kuanga nayo, lakini hata kila wakati nimekuanga tu nikikuanga na hiyo ugonjwa. Juu mama alikuwa mkali kwa huyu msichana, akimwambia nataka amwambie mimba ni ya nani. So msichana akaconfuse huyu mama, akamwambia mimi kwetu hii ugonjwa ilinichikanga, baada hata nikipelekwa hospitali, hata wazazi wangu walikuwa wananipeleka hospitali wanaona niko na mimba, lakini ikuangi mimba. Akamwambia kuna mapepo fulani zinanichikanga zinaweza nifanye hivyo na kama mgonjwa kama na behave kama mtu mwenye ako na mimba, hata nikipelekwa hospitali inaonekana kama niko na mimba, lakini sio mimba. Mama akatoka hapo akarudi kwa nyumba na msichana. Vile walirudi kwa nyumba guys, mama akaita baba na msichana akawakalisha chini. Sasa mama akaelezea baba, akamwambia huyu msichana nimemtoa hospitali na amepimwa, imesemekana ako na mimba na mimba ni miezi 3. Sasa mimi nataka kujua hiyo mimba ni ya nani? Baba akauliza msichana kama ako na mimba. Msichana akasema yeye ana nini? Ana mimba. Bado akamwelezea the same same vile aliweza kuelezea mama akiwa hospitali, akamwambia kuna wakati mwingine unafikanga na kaka mwenye niko na mimba na behave kama mtu mwenye ako na mimba, ni kitu tu nirushiwa, but hata nikipimwa inaonekana ni mimba, but ya kuangi mimba itafika wakati fanya nini? Eishe. So baba Yesu alikuwa anajua analepinga huyu msichana. So baba akaambia bibi yake, we tulia, hiyo huyu msichana wachana tu akae afanye kazi zake, juu kama ametuelezea ni kitu inakuanga kwa mwili yake haina shida. But kumbukeni baba yeye alikuwa anajua tu vizuri chenye anafanya. Na hata msichana anasema hata akiwa na hiyo mimba baba na watoto wake wamezidingi tu kumtumia. Yaani ni ile by force, si ati msichana anapenda. Wanamchika cha force. So ikafika mimba, unajua ni kitu yenye na grow, hata ufanye namna gani lazima isonge mbele. Msichana sasa ikakuja ikawa sasa mimba ikaanza kuonekana. Sasa mama akawa sasa analeta shida mzee. Sasa imebidi tu akamwambia sasa msichana kama ako na mimba itabidi tu akae. Ilibidi msichana akaambia mama ukweli, juu aliitiwa watu akapelekwa penye alipelekwa na akaitiwa watu, mama na baba na watu wa familia ya kina msichana. So msichana akaelezea watu wa familia ya kina mama sasa. So msichana akaelezea akawaambia venye kulienda. Yeye akawaambia mimi mimba ni ama vijana wenye wako kwa nyumba. Hakutaka kusema ni baba juu aliona akisema hivyo labda mama anaweza fanya nini? Kumuua. So yeye akasema mimba ni ya vijana.
Na akasema walikuwanga wanamrape, but hakutaja kama baba alikuwa anafanya nini, anamrape. Juu anasema baba alikuwa anamwangalia, eh? Na alikuwa amempata akamwambia akimtaja atamuua. So baba akatetea huyu msichana akasema kama mimba ni ya mavijana, huyu msichana asifanyiwe kitu mbaya, tumwache tu akae kwa nyumba azae mtoto wake. But wakerewana na hao Waarabu, wakerewana mama, huyu ni mama, huyu ni baba na huyu msichana kazi. Bakerewana msichana alee hiyo mimba azae, na akizaa mtoto akifikisha 1 to 2 years, huyu msichana atarudi UG na awache mtoto. Msichana anasema juu sasa yeye hakuwa na cha kufanya, ilibidi tu akae na mimba yake. So guys, venye mnaona tu huyu msichana akakaa na mimba yake, anasema alikuwa anatreatiwa tu vizuri juu baba alikuwa anajua tu hata yeye mwenyewe maybe ni yeye, yani alikuwa anajua hata yeye mwenyewe analala na yeye. Na msichana anasema mpaka mimba kufika miezi 9 kama baba anamtumia tena vibaya sana. Yaani huyu msichana amerepiwa na hiyo watu wa hiyo nyumba au mavijana na baba mpaka dakika ya mwisho. Ati baba akimwambia anafungua njia. Msichana anasema amelia, amekonda akiwa na hiyo mimba, ameteseka. Yani okay guys, unajua kuna mtu maybe akiwa na mimba mwingine hataki kulala na mwanaume. Sasa unafosiwa cha must. Na baba akimaliza mwingine anakuja. Hiyo ndio hali msichana ameishi akiwa na hiyo mimba. So msichana yetu akalea hiyo mimba vizuri, Mungu akamsaidia akaweza kujifungua. Anasema siku ya kujifungua alipelekwa hospitali mzuri, akaenda akajifungua vizuri, akazaa kwa kaboi venye mnakaona hivyo, kuwa ka handsome hivyo. Guys, mkiangalia tu katoto wenyewe, hata kama ni keupe kama Mwarabu, lakini guys, au katoto kanafanana mama yake. Au katoto kanafanana mama yake kabisa. So msichana anasema alipomaliza kujifungua, na mkumbuke bado alikuwa na mimba akifanya kazi. Akifanya kazi hakuna kupumzika. Msichana anasema alifanya kazi mpaka siku ya kuzaa. Venye alizaa akakuja akaangaliwa vizuri hadi akapona, akaanza kunyonyesha mtoto wake. Guys, amenyonyesha mtoto wake vile mnaona tu hivi, mtoto saizi ni kama kiko 1.5 years, kitoto kinatembea, kinajifunza kutembea. Sasa imefika Waarabu sasa amemwambia anafaa arudi kwao sasa, lakini hawataki aende na mtoto. Bakampatia 5000 ya hiyo pesa ya Saudia, sijui inaitwangaje. So wakampatia hiyo, ati hiyo ni ya kumshukuru, na wamekuwa wakimlipanga mshahara yake. Na anasema hata hiyo mshahara yake hawako wanaguzanga, walikuwa wanampea mshahara yake vizuri. Sasa imefika basi, msichana akawaambia anataka kurudi vile walimwambia anafaa arudi, lakini wanamwambia asitoke na nini na mtoto, yeye awache mtoto. Na hii 5000 kama ilikuwa ya kumshukuru kuwazalia mtoto guys. Sasa as a mother, huyu msichana anasikia uchungu guys kuwacha mtoto wake. So msichana akamwambia ni sawa, mnikatishie tiketi niweze kwenda. So wakaenda wakamkatishia tiketi. Vile walimkatishia tiketi wakamletea. So msichana wakampatia namba ya taksi ya mtu mwenye atakuja kumbeba aende. But msichana anasema venye siku yake ya kwenda venye imefika, juu alikuwa anafungiwanga ndani ya nyumba, Na mtoto, na hata gate ya hiyo penye wanaishi compound yako inafunguliwanga, wakitoka wana make sure wamefunga. Msichana anasema tangu aende Saudi hata hajaifika nje. Anaambiwa akae na mtoto, alee mtoto. Nekifika hata kama ni usiku anaamshwanga, anaambiwa amka anyonyeshe mtoto guys. Sasa shida ikapa. Huyu msichana venye ametoka kwa hiyo nyumba alikaa tu hivi, yani hakutaka kuacha mtoto wake. Ilikuwa ngumu huyu msichana kuacha mtoto wake. Aliweza kuelezea ule mtu wa taksi venye alipewa namba ya mtu wa taksi. Mtu wa taksi ni kama akampea advice, akamwambia mimi nitakusaidia utoroshe mtoto wako. Utoroshe mtoto wako. Yaani mtu wa taksi ni kama aliweza kumwelewa. Na akamwambia atamlipa pesa fulani, msichana akakubali. So msichana alipobebewa, alibeba vitu zake akapeleka kwa taksi. Akawacha ka handbag nyuma. Sasa mama na baba walikuwa kwa room na vijana, so naona venye wao Waarabu wanapenda kukaa sana kwa masimu nini nini. Msichana alikuwa amechia panga karatasi yake hii ya takataka. So msichana alienda akachukua mtoto wake, alirudi, geti ilikuwa haijafungwa sasa. Alirudi akaingia, akachukua mtoto akaweka ndani ya pepa ya takataka. Sasa akatoka nje. Akitoka nje kwa gate, kumbuka hawajajua kama ametoka na mtoto. Sasa akitaka kwenda kuingia hivi ndani ya taksi yenye ilikuwa mbebe, kuna gari ingine ilitoka mbele. Na hiyo gari ni kama ilinotice huyu msichana kuna kitu anatoroka nacho. So hiyo gari ikataka kusimama, but yule mtu mwenye alikuwa anabeba huyu msichana hakuonyesha kama kuna tension yoyote. Hakuonyesha tension yoyote. So ile gari ikaenda, huyu wa taksi akabaki, akaweka msichana na mtoto wakaenda. Lakini ule mtu wa taksi ni kama ule mtu mwenye aliwapita ni kama alifika mbele akaona hapana. Akarudi kwa hiyo boma akamwambia kuna kitu mmepoteza hapa. Wale kuangalia mtoto ikawa kama hawamuoni. Guys, huyu msichana saizi ako in danger. Msichana alitoroka na mtoto but hakufaulu kufika airport. Juu mtu wa taksi alimwambia hapa huwezi pita airport. Juu alianza kupigia mtu wa taksi simu. Mtu wa taksi akamwambia yeye msichana amefika kwa njia, akamwambia yeye anashukia hapo, anaenda kwa agent wake. So yeye mtu wa taksi anajitetea na hivyo, na yeye mtu wa taksi ati akaenda zake. But kumbukeni mtu wa taksi alitaka huyu msichana atoroke na mtoto wake. Na mtu wa taksi alijua akimpeleka straight kwa airport huyu msichana atachikwa. So venye tunaongea tu hivi, huyu msichana ako kwa streets, kuna penye amejificha. Bosi na bibi yake banataka huyu msichana achikwe, wanataka mtoto. Wanataka mtoto guys. So watu wangu, huyu msichana mnaweza mpea advice gani? Juu saizi hawezi pita airport. Kwanza akichikwa sahii hatujui atafanyiwa nini, hatujui atafanyiwa nini. Juu Oji baba ameandikisha statement gani, Oji amesema nini, na vile mnajua Waarabu guys. Vile mnajua Waarabu, hatujui baba wanataka kufanya nini. Huyu msichana akipatikana, msichana ametoroka na mtoto wake. So huyu msichana penye alienda akapewa usaidizi, kuna penye amepewa usaidizi kwa watu wa Afrika, wamemweka hapo na mtoto wake wamemficha hapo. So alipoweza kupigiwa simu, au ndio waliweza kutoa hiyo maneno kwa online wakaelezea. So huyu msichana akaweza kuulizwa, akajielezea, msichana ni MUG, akajielezea venye kulikuwa, na yeye anasema asikii kuacha mtoto wake wapi? Saudia. Anasema vile amekaa na hiyo mimba na huyu mtoto venye ameteseka na hiyo mimba, asikii kuacha mtoto wake. Na hata saizi hata wamchike wamnyang'anye huyu mtoto pia yeye either atafanyiwa kitu ama atafungwa. So bado ako mafichoni venye tunaongea hivi, msichana wenyewe bado amejificha.
Kwa hivyo watu wangu, wewe huyu msichana unaweza msaidia namna gani aweze kufika kwao na mtoto wake? Anyway, guys, watu wenye mko Saudia, please and please, ninajua ile majaribu mnapitia, lakini zaidi ya yote Mungu ako pamoja na nyinyi. Mi ningetaka sana tuombee msichana juu yenyewe. As a mother, kuacha mtoto guys si rahisi. Hii story yani nimeifuatilia hata kuliko maisha yangu. Nimefuatilia hiyo story nikaona we, na ina feel pain kwa huyu msichana. Nikiangalia kitoto kyake venye anafanana tu hivyo na kitoto chake guys. Hata mtoto mwenyewe akisasa hata anashindwa. Yaani mama anasema venye tu alikuwa anaangalia tu hivi akiambiwa tu awache mtoto wake yeye anatoka kwa hiyo nyumba. Guys, si rahisi. So, nataka ufanye hivi. Share hiyo video ekafikie Kadama yote. Efikie Kadama yote ili tuone ataweza kucomment namna gani katika hiyo video. Mlike the video, msubscribe na ninawapenda. Tumuombee sana, na kama kuna vile unaweza jua vile anaweza kutoroka arudi, make sure umecomment tu hapo. Juu mimi venye nimeulizwa advice, mimi nimewambia maybe atumie labda water transport kama inawezekana. Juu hata mi I'm very confused guys. So thank you guys for your time. Tupatane majioni.